Ya Vihiga.
Na shinikizo la kutaka kung'atuliwa mamlakani kwa waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i linaendelea kushika kasi. Tayari wabunge kadhaa wameanzisha mchakato wa kukusanya saini za kuondolewa kwake punde tu bunge litakaporejelea vikao. Lakini je, kosa la Matiang'i ni lipi? Na mpango wa kutaka kuondolewa kwake utafua dafu? Mwanahabari wetu Emmanuel Too analivalia njuga swala hilo.
Shughuli za maafisa wa polisi katika chaguzi ndogo tatu za Bonchari, Juja na wadi ya Rurii kaunti ya Nyandarua zinaonekana kumchongea waziri wa usalama wa ndani Dr. Fred Matiang'i. Sasa si baadhi tu ya wabunge wanaotaka kupigwa kalamu kwake, bali pia wanasiasa tajika nchini. Swala kuu likiwa utumizi mbaya wa mamlaka na kufanya polisi kuwatishia raia katika chaguzi hizo.
We, the members of parliament, are going to impeach Matiang'i.
Mtu ambaye anajificha nyuma ya bunduki, mtu ambaye anajificha nyuma ya kirauni, mtu ambaye anajificha nyuma ya polisi na tear gas, huyo sio mwanasiasa.
We are in handshake with Uhuru Kenyatta's Jubilee, and so for us to take decisions of such magnitude, they must be considered critically and to be looked at in the context of the handshake and the partnership that we have.
Viongozi mbalimbali wameapa kuungana na kumfurusha Matiang'i afisini. Lakini je, jaribio hilo ni kelele za chura tu, ikizingatiwa kwamba hakuna waziri aliyewahi kufurushwa afisini kupitia kwa mfumo wa bunge?
Probability of impeaching Dr. Fred Matiang'i is almost zero. That can only happen if President Uhuru Kenyatta wants it to happen. If he doesn't want it to happen, it will not happen.
The first privilege and opportunity is given to the president to dismiss his ministers if they are not working or change them from one ministry to another, transfer them to another docket. I think that the president can do that without necessity of impeachment.
Katiba ya Kenya sehemu ya 152 inaeleza kinaganaga namna ambavyo waziri anaweza kuachishwa kazi. Mbunge anayewasilisha hoja hiyo bungeni kwanza anafaa kupata uungwaji mkono wa robo ya wabunge wote katika bunge la sasa, wawakilishi 71.
If the recommendation is that he should be removed, that recommendation will again be sent to the President of the Republic of Kenya. Now, whether the president will actually abide by that recommendation, the Constitution is completely silent in terms of what will happen if the president does not fulfill the advisory from Parliament.
Katika afisi yake, Matiang'i ambaye ni mojawapo wa mawaziri wenye nguvu zaidi katika serikali ya Uhuru Kenyatta ana majukumu mengi. Katika awamu yake ya pili serikalini, Rais Kenyatta alimwongeza mamlaka na kumweka kuwa nyapara wa mawaziri wengine, akiwa mwenyekiti wa kamati ya kukagua miradi ya maendeleo ya serikali.
Kazi ambazo ningekuwa nafanya mimi kama naibu wa rais inafanywa na wengine.
Sisi tunafanyia Uhuru Muigai Kenyatta kazi.
Lakini shughuli ya kumng'atua waziri haikosi kisunzi chake. Waziri aliyewahi kukaribia shoka la bunge ni waziri wa zamani wa ugatuzi ambaye sasa ni gavana wa Kirinyaga, Anne Mumbi Waiguru. Matiang'i aliwahi kuhudumu katika Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia, Wizara ya Elimu kabla ya kupanda ngazi ya ukuu wa Wizara ya Usalama. Kote alipotua alileta mageuzi yaliyozua gumzo. Emmanuel Too, KTN News, Nairobi.
Haya, mtazamaji, taarifa ambayo inaniruhusu mimi nimeze kopo langu la maji, lakini narudi na mengi zaidi yakiwemo makala yako ya kila siku ya Jumapili ya Mwanamke Ngangari. Usiende mbali.